Nataka tu kuzungumzia kwamba elimu ya kiganja cha mkono wako wa kulia. Nataka nizungumzie kiganja cha mkono wa kulia na nini kikiwepo kwenye kiganja chako, wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo kama unanitizama, basi naomba utizame mkono wako wa kulia ili tuweze kwenda sambamba. Na katika hii elimu ya mkono, binadamu ana alama nyingi katika mkono wake na kila alama zina maana yake. Kuna alama nyingi kwenye kiganja cha mkono wako ambacho kinajua maisha yako. Ndio maana utakuta baadhi ya wanajimu au wataalamu wa nyota wengi wanasoma vidole, wanasoma mikono, mpaka wengine wanasoma uso, alama za uso au mikunjo ya kwenye uso. Hivyo ni vitu ambavyo viko katika elimu ya nyota. Kwa hiyo siku ya leo mimi nataka nizungumzie mkono wako wa kulia. Kama umekaa unanitizama, basi mimi ninavyosoma na wewe au ninapokuelezea, jaribu kuangalia mkono wako wa kulia. Anasema ikiwa mkono wako utakuwa na alama ambayo imekaa kama mnyororo, ikiwa mkono wako wa kulia utakuwa na alama ambayo imekaa kama mnyororo, basi wewe utakuwa ni mtu dhaifu, usiye na maamuzi na mwenye tabia ya kuwa na bahati mbaya. Na vile vile mkono wako ukiwa na mistari kama uma, tunasema kwamba mtu huyo atakuwa ni mbishi na mwenye dhamira tofauti. Ikiwa mkono wako una alama kama ya uma, utakuwa ni mbishi na mwenye dhamira tofauti. Mtu mwenye dhamira tofauti ina maana ni kwamba anaweza akaonyesha dhamira nzuri na anaweza akaonyesha dhamira mbaya vile vile. Na ukiwa na mistari miwili ambayo inaenda sambamba kutoka chini ya kiganja chako, mtu huyo atakuwa ni mwenye kulazimisha kupenda na kutumia nguvu. Ukiwa una mistari miwili ambayo imeenda sambamba kutoka chini ya kiganja chako kwenda juu, mtu huyo atakuwa ni mwenye kulazimisha na mwenye dhamira ni mwenye kulazimisha na mwenye kupenda kutumia nguvu. Mwenye kupenda kutumia nguvu anaweza, labda mtu mwingine anaweza akawa anatumia nguvu labda kudai kitu chake, anatumia nguvu katika mapenzi, labda anaweza akawa anamtaka msichana, msichana akamkataa, yeye akawa analazimisha, mimi nimekupenda na wewe unipende. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea kwa watu wenye alama hizi. Na ikiwa basi mkono wako una vistari ambavyo vimeungana na kuweka kisiwa katikati, ikiwa mkono wako wa kulia una vistari ambavyo vimeungana na kuweka vistari katikati yake, basi mtu huyo atakuwa ni mwenye kufadhaika dhaifu, mwenye kufadhaika dhaifu na mwenye kukata tamaa. Na ikiwa basi mkono wako wa kulia utakuwa na mstari uliokatisha na kuingilia juu ya mstari mwingine, yani mistari iliyopandana, basi ujue kwamba mtu huyo atakuwa ni mwenye kuingilia mambo ya wenzake, na vile vile upande wake wa maendeleo unakuwa na vikwazo, upande wake wa maendeleo. Na ikiwa basi mkono wako una vistari vidogo vidogo vilivyokatiza mstari mkubwa wowote katika mkono, hiyo ni ishara ya upinzani kwenye mambo yako. Yaani mkono wako una vistari vistari, halafu vile vistari vimekatizwa na mstari mkubwa, basi ujue kwamba mambo yako yatakuwa yana upinzani mkubwa. Yaani kwamba kwa kila jambo lako utakalolifanya litakuwa lina upinzani mkubwa. Ikiwa mkono wako una alama ya msalaba, utakuwa unapata mishtuko au mageuzi ya ghafla. Ikiwa mkono wako una alama ya msalaba, utakuwa unapata mishtuko au mageuzi ya ghafla katika maisha yako, na alama hiyo ikiwa mwisho wa mstari ni ishara ya kushindwa kimaisha. Na ukiwa alama yako ya mkono wako utakuwa ni mwenye kuonekana, mambo yako yatakuwa yakienda na mbele na kurudi nyuma, na utashindwa kupata ushindi. Na vile vile ikiwa alama ya mkono wako itakuwa ni yenye kutokewa na mambo ya ghafla, ikiwa mkono wako utakuwa na alama ya vistari vidogo ambavyo vimeachiana mbele, mtu huyo atakuwa ni mwenye kutokewa na mishtuko na mambo ya kushtusha. Na vile vile ukiwa mkono wako utakuwa na alama nyingi kwa muhusika wa mkono huo, ina maana katika maisha yako wewe ni mtu wa kuweza kubahatisha maisha yako, yani huna mpangilio. Leo unaweza ukaamua hili, kesho ukaamua hili. Na ikiwa kuna alama ya pembe tatu katika mkono wako wa kulia, ni ishara ya mpatanishi mwenye kupenda amani. Na vile vile katika mikono yetu kumekuwa na mambo mengi. Kwa hiyo wale ambao hawajui mikono yao wanaweza wakaenda kwa watabiri kuweza kuwasomea alama za mikono yao. Kumbuka mkono ni kitabu, unabeba vitu vingi. Mkono wako una mambo mengi. Hata katika mkono wako wa kulia, chini ya kidole chako kidogo, kuna vistari ambavyo huwa vinaweza kuonyesha wewe utapata mtoto au hautopata mtoto. Na kama utapata watoto, katika vistari hivyo hivyo kuna vistari vinavyoonyesha watoto wa kiume na kuna vistari vinavyoonyesha watoto wa kike. Ndio maana ukimpa mkono wako mnajimu yoyote akakusoma mkono wako, anaweza akakwambia wewe huna mtoto wa kike au wewe huna mtoto wa kiume au wewe una watoto wa kike tu au wa kiume tu. Ni maajabu yaliyoje watazamaji wangu katika elimu ya kiganja cha mkono wetu.